Nyumbani kwetu, wachune na visari nyumbani
Yeah.
Chupa chao sio?
kwetu.
Yeah.
Baada ya kuwa wapenzi kwa muda mrefu na baada ya mapicha picha yote kutokea, wameachana, wamerudiana, imepanda imeshuka, sasa hatimaye walifanikiwa kufunga ndoa, pingu za maisha, au sio bana? Namzungumzia Billnass na Nandy. Tunajua right now ni mke na mume na wamehalalishwa pia kanisani, kwa sasa hivi ni wanandoa halali. Sasa nikwambie tu, licha ya kuwa kwa sasa Nandy ana ujauzito wa Billnass na wanatarajia kupata mtoto na haijajulikana watakuwa na mtoto wa kike ama wa kiume. Na nikwambie tu, Nandy bana aliwahi kufanya interview moja, na aliulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na yeye kutarajiwa kupata mtoto hivi karibuni, na je, anajua atakuwa ni mtoto wa kiume ama wa kike. Hakusema chochote, na kitu kikubwa alichosema, mtoto atakayezaliwa atakuwa sio mtandaoni na watu hawatajua jinsia ni wa kike ama wa kiume, lakini paka pale atapokuja kukua. Sasa matukio ambayo yametokea pia kwenye baadhi ya sini ambapo pia Nandy ameonekana akiwa mjauzito, harakati za hapa na pale, kanisani kufunga ndoa, mara wakiwa hotelini. Nikwambie tu, amejitahidi kinoma. Tunajua kwamba ni mjamzito na kwenye harakati kama hizo bana za huku na kule, kidogo kwake inakuwa ni hatari kwa sababu ya kiumbe ambacho tayari kipo kwenye tumbo lake. Sasa nikwambie tu, haipoi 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 sana Nandy Festival bwana, mwaka huu 2022 iko ya moto. Yeye Nandy anakuambia tuko very very very. Sasa nikwambie tu bana, licha ya kufunga ndoa, lakini akaona so kweli itabidi nianzishe hatua zangu za Nandy Festival ambazo waga anazifanya kila mwaka, na mwaka huu hapa hivi zimeanzia Songea, ambapo pia kuna baadhi ya wasanii walimsupport kama Alikiba, Whozu, Linah Sanga na wasanii wengine wa kike na wa kiume wamejitokeza pia kwa ajili ya kumsupport Nandy. Sasa nikwambie tu, lakini kitu kikubwa pia ambacho kilikuwa kina kwenda kuhatarisha maisha ya msanii huyu Nandy ni baada ya kudondoka kwenye scene ambayo walikuwa wakishuti video yao ya Bye Bye, ndo nyimbo ambayo walikuwa wameitunga kwa ajili ya harusi yao, ambapo pia humo ndani upo mtu mzima Billnass. Sasa unaambiwa bana, Nandy akiwa location, ambapo location hiyo ilikuwa ni hotelini na ndo siku ambayo ilikuwa ni ya harusi yao. Sasa hiyo sini ilitakiwa ishutiwe Nandy akiwa anakimbia huku akiwa amevalia shela. Sasa kwenye huku na pale, huku na huku, Nandy alifanikiwa kupata shocks kidogo, alidondoka, lakini haikumpa tatizo wala hakupata madhara kwa sababu alikuwa amedondokea upande wa makalio. Lakini Nandy pia amemshukuru director wa video hii ambaye ni Hanscana kwa kazi nzuri pia aloifanya. Licha ya kuwa na changamoto za hapa na pale, lakini amejitahidi mpaka ngoma limetoka na liko poa sana, na right now liko kwenye YouTube linafanya poa poa sana. Goma linaitwa Bye Bye na lipo kwenye chati za trending za video ambazo zimefanya poa this week. Na kubwa kuliko zaidi ni kuhusiana na Nandy kutumbuiza pia kwenye tour zake za Nandy Festival 2022. Ameonekana kabisa akiperform live au sio bana, na mashabiki zake akiwaimbia kwa furaha na tabasamu kubwa zaidi zaidi zaidi. Sasa aliperform pia akiwa na mume wake halali mtu mzima Billnass Bill Nenga, na walifanya bonge la show ile ni kinoma noma noma noma, haijawahi kutokea au sio bana, kwa wasanii wa kike. Sio kazi rahisi au sio bana kuperform huku ukiwa una ujauzito au sio bana. Show ilikuwa kubwa na mashabiki walikuwa wa kutosha, wamejitokeza kwa ajili ya kusapoti hatua za Nandy. Hiyo ilikuwa ni big news, big story imetufikia kwenye YouTube channel yetu African Rise TV. Endelea kubaki na mimi.